Mambo ni mengi, muda ni mchache, na sisi tunaendelea kukimbizana na muda kwa kadiri unavyozidi kwenda. Wanasema amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago, lakini amani hiyo nimekuambia ipo kule kwao Katoro, kanda ya Ziwa. Lakini amani hiyo Mashariki ya Kati bado ni mtanange, bado ni mtiti, kimbembe, ngurumbembe. Wanasema mtoto hatumwi dukani kwa sababu ya mtanange unaoendelea, dunia inaoendelea kushuhudia. Vita ni vibaya na vita vina madhara na vita vitakuathiri kwa namna moja ama nyingine, hata kama hautaingia uwanjani kwenye uwanja wa vita, lakini kwa namna moja ama nyingine na wewe pia vitakuathiri pia vile vile. Mambo bado sio mambo huko Mashariki ya Kati, bado mambo yamekuwa ni magumu, bado wameamua kupigana na bado wameamua kumalizana. Matokeo yake sasa ndio yanayokuja kuleta utata kwa raia ambao hawa ni raia wema wasiokuwa na hatia. Mauaji ya watoto kama pale Gaza, watoto tunaambiwa sasa hivi ni 9,600 kuelekea 10,000, wamama ni zaidi ya 6,000 na wenyewe wanaendelea kuuawa kwa sababu tu ya kile kinachoitwa mtu mmoja anataka kuweka political status yake ikae vizuri, ambaye sio mwingine ni Benjamin Netanyahu, huyu waziri mkuu wa Israel. Lakini sio tu Gaza, upande wa vijana wake pia na wao wanakufa pia vile vile, lakini Netanyahu amekaza fuvu kwa sababu ya masuala ya kisiasa. Netanyahu hataki kuelewa kwa sababu anajidai ni mbabe. Netanyahu hataki kusikia kwa sababu amekula rushwa na anaona akiachia ngazi basi moja kwa moja atashtakiwa kwa ulaji wa rushwa, jambo ambalo pia ili la kuendeleza vita huko Gaza bado pia raia viongozi pia ndani ya serikali ya Israeli ambao na wao ni wapinzani wa Netanyahu, na wao pia wanaendelea kumkosoa pia vile vile kwa sababu ya vita ambavyo amevianzisha, lakini vita hivi vinagharimu na vina gharama kubwa sana. Na sio hivyo tu, huyu huyu Netanyahu tena ametaka kulianzisha tena na wazee wa Lebanon. Wazee wa Lebanon ya wa Hezbollah, huyu Netanyahu anataka tena kulianzisha kwa sababu kaskazini mwa Lebanon kumeonekana huko jeshi hili la IDF la Israeli wanafanya mazoezi na wanasema wataka kuingia sasa kwenye ile nini, kwenye uwanja wa vita kwa askari wa miguu. Wanataka kuingia huko Lebanon kuwasaka hawa wazee wa Lebanon waingie huko waende kuwasaka wazee wa Lebanon. Na ukumbuke jambo moja hapa, nataka nikueleweshe kitu kimoja, kuwa Israeli anatafuta kumuingiza Marekani moja kwa moja kwenye uwanja wa vita. Yaani taifa la Marekani liingie moja kwa moja. Na Marekani sasa hivi hafichi. Marekani mwanzo alikuwa anajificha ficha hivi, mnafiki mnafiki hivi, kama analaani yale mauaji yanayoendelea pale Gaza ya raia wasiokuwa na hatia, kama analaani hivi, lakini kama anamshutumu kidogo hivi Netanyahu na hivi na hivi. Lakini sasa hivi Marekani amejitokeza hivi kichwa kichwa. Yani kuna mambo mengi ndugu zangu ni kwenye vita. Marekani kajitokeza kichwa kichwa hivi, amekuja anasema Israeli aendelee na anachokiendeleza pale Gaza, aendelee kupeleka moto, kwa sababu mwanzo alikuwa kama mnafiki mnafiki hivi, mara aendelee, mara Netanyahu anaua watu, mara hivi na hivi, lakini sasa hivi ameingia moja kwa moja. Sasa Netanyahu naye anamtafutia Marekani ili aweze kuingia vitani, yani taifa la Marekani liweze kutangaza kuwa sasa liko vitani rasmi katika kumsaidia Israeli, kwa sababu sasa hivi Marekani ameingia, yani hivi yuko wazi kabisa anamsaidia Israeli katika kile ambacho Israeli anakifanya. Ndio maana Israeli sasa unaona anaenda huku Lebanon, anatanua uwanja wa vita na wigo wa vita ili Marekani aingie moja kwa moja, na Marekani anakuja anaingia. Ndio vita ambavyo namna vinavyoendelea, na Marekani anakuja anaingia kwenye hivi vita, na nyinyi mtaniambia, kwa sababu juzi hawa wazee wa Lebanon sio wa kuwabeza. Wazee wa Lebanon sio wa kuwabeza. Juzi wamelipua Iron Dome za nini za Israeli. Iron Dome ni mfumo wa ulinzi wa makombora ambao una intercept. Yaani wewe ukitupa kombora na yule mfumo wa ulinzi na wenyewe huku unajifiatua. Yaani unalinda kwa yale makombora hayaingii huku kwa sababu wewe umetoa, kwa sababu huu ndio maana unaitwa mfumo wa ulinzi, lakini huu wa Israel unaitwa the Iron Dome. Kila taifa lina mfumo wa ulinzi ambao achana na huku Afrika. Huku Afrika mimi sijawahi kuona, sijui taifa gani, labda nyinyi mtaniambia. Sasa tunaongelea mataifa makubwa. Na mtu mmoja alisema nchi fulani huku Afrika eti ni ya sita kijeshi duniani. Nchi fulani huku Afrika, ili bara la Afrika ni ya sita kijeshi duniani. Na akasema, na mkitaka kuona hilo nendeni mkatafute Google. Mimi nilitafuta Google sikuona. Sasa sikuelewa ni kwa namna gani, kwa sababu mimi naongelea haya mataifa ambayo yana mifumo ya ulinzi ambayo ukitupa kombora ina daka, ile mifumo ya ulinzi ina intercept lile nini, lile kombora. Ndicho ninachokiongelea. Kwa hiyo ukiangalia kama Israeli ni taifa kubwa, ukiangalia Irani ni taifa kubwa, ukiangalia China taifa kubwa, ukiangalia Urusi taifa kubwa, ndio usiseme Urusi ndio wakubwa kabisa kule. Ukiangalia Marekani ndio usiseme namba moja. Marekani ana mifumo ya ulinzi ya aina tofauti tofauti, Patriots na NASAMS, ATACMS na vitu kama hivyo, lakini Urusi ndio ile mifumo yake ya ulinzi S-200, S-300, S-400, S-500 na 550 ambayo sasa hivi ameitengeneza ndio inatungua mpaka satellite. Sasa huyu Israeli yeye mifumo yake ya ulinzi inaitwa Iron Dome. Mfumo wake wa ulinzi huyu Israeli. Iron Dome imelipuliwa na wazee wa Lebanon. Hawa watu sio wa kubeza, ukumbuke nimekuambia. Iron Dome, mfumo wa ulinzi ambao unaaminika ni mfumo bora sana duniani, ni mfumo bora kabisa wa ulinzi, lakini hawa wazee wa Lebanon wameweza kulipua. Hawa watu sio wa kubeza, hawa sio watu wa kubeza hata kidogo. Sasa Israeli ametangaza kuingia vitani nao hawa watu, na hii yote ni kumshawishi Marekani ajiingize sasa yeye kama Marekani moja kwa moja wapi? Moja kwa moja pale pale Israeli. Na hili lote iwe Biden au ni Trump, wote wataingia vitani. Hata Trump naye anasema itakiingia 2024 akichaguliwa kuwa rais atamaliza vita. Atavimalizaje kama sio kuingia? Kwa sababu kwenye utawala wa Trump ndiye aliyemuuaga Qasem Soleimani, yule general wa Iran yule. Haya, kwenye utawala wa Trump ndiye Trump alitambua Yerusalemu kuwa ni mji au makao makuu ya Israel, kwa sababu pale Jerusalem ndipo wanapolilia, yani Wapalestina wanalilia uwe mji mkuu wao, lakini pia Israeli ni mji mkuu wao. Kwa hiyo Donald Trump kwenye utawala wake ndio aliutambua Jerusalem na vilima vile vya Golani kama ni sehemu ya Israeli na Yerusalemu ni mji mkuu wa Yerusalemu. Na katika kuchukua hatua ya kutambua Yerusalemu kama mji mkuu wa Israeli, wakati wa utawala wa Donald Trump akahamisha ubalozi kutoka Tel Aviv ukahamia Yerusalemu. Kwa watu wengine wanasema, unajua Trump akiingia atamaliza hivi vita. Hawezi kumaliza hivyo vita Trump hata naye akiingia. Mimi nakwambieni Trump hana option zaidi ya kuingiza jeshi lake pale kwenda kupigana. Kwa hiyo unaona Israeli anaendelea kutanua wigo wa vita ili Marekani aingie moja kwa moja pale. Na kwa nini hawa wazee wa Lebanon wanafanya hivyo? Kwa sababu ukumbuke haya makundi kama wazee wa Lebanon hawa ambao ni Hezbollah, ukumbuke hawa wazee wa Gaza ambao ni Hamas, ukumbuke hawa wazee wa Yemen ambao ni Wahuthi, ukumbuke na makundi mengine wanaushirika na wanashirikiana. Ndio maana huyu Saleh Al-Arouri aliyekuwa ni makamu wa kiongozi wa ngazi ya juu ya wazee wa Gaza, maana mkuu kabisa pale ni Hania. Lakini huyu ambaye aliuawa huko Beirut. Beirut ambako alikuwa kuna ofisi kule Beirut za hawa wazee wa Gaza, kwa sababu wanaushirika wazee wa Gaza, wazee wa Lebanoni, wazee wa Yemen, wanaushirika hawa wote. Kwa ukumbuke na aliuawa. Lakini juzi hapa pia ameuawa kiongozi mkubwa kabisa wa wazee wa Lebanon, na wamemuua na watu kama 6 hivi wamemuua. Kwa wanalipiza kisasi. Ndicho hicho ambacho wanachokifanya hawa wazee wa nini? Wazee wa Lebanon. Sasa Israeli na ametangaza sasa rasmi operation ya kuingia moja kwa moja kupigana na wazee wa Lebanon ili afanye nini? Ili aungwe mkono moja kwa moja na taifa la Marekani, liingie kama taifa, wasitume misaada na fedha, waingie kama taifa, jeshi la Marekani liingie kupigana. Na ndio maana Marekani na amesema yuko tayari. Ndio maana Marekani ametupilia mbali ile kesi ya Afrika Kusini walioipeleka nini ICJ kushtaki taifa la Israeli. Ndio maana nikasema ile kesi ni kesi ya mbwa kala mbwa, yaani unaenda kwenye mahakama ya Myahudi kwenda kumshtaki Myahudi, au unaenda kwenye mahakama ya mzungu kwenda kumshtaki mzungu. Hicho kitu hakunaga. Afrika Kusini tunawashukuru, walionyesha upendo na nini, lakini ilikuwa ni kupoteza muda tu. Ndio maana unaona wazee wa Yemeni, wazee wa Lebanoni, wazee wa Gaza hawahangaiki kwenda kwenye hizo mahakama. Wao wameamua mkono kwa mkono, kuzichapa ni kuzichapa, dawa ya moto ni moto, sio maji. Afrika Kusini walikuwa wanajaribu kuleta dawa ya moto ni maji, lakini wao wameamua dawa ya moto ni moto, tunazichapa na tunapigana hapa. Kwa hiyo ndicho kinachoendelea kuwa Israeli amefika mahali sasa pa kufanya nini, pa kuitaka kwenda kuivamia Lebanon, kuwavamia wazee wa Lebanon ili kumshawishi Marekani aingie vitani moja kwa moja, kwa sababu Marekani atasema Israeli anaonewa, na Marekani amejiweka wazi sasa hivi kuwa yeye anamsaidia Israeli kwa 100%. Ndio maana tunaona hata anadili na wazee wa Yemen, ndio maana tunaona hata anashawishi Umoja wa Ulaya, anashawishi NATO waende pale wapi hapo kwenda kuwa futilia mbali wazee wa Yemen, kwa sababu yeye ameonyesha kuwa yuko moja kwa moja anamsapoti nani? Anamsapoti Myahudi. Asanteni sana ndugu zangu, si kazi yetu ni kuchambua. Amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Asante.